Yatamani maji ya mto, Baba, nafsi yangu yakutamani. Roho yangu, roho yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tuianze ibada hii ya siku ya Bwana ya pili katika Majilio. Tuianze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amini. Nitasoma Zaburi ya 18 mstari wa 30 hadi ule wa 35. Ninasoma Zaburi ya 18 mstari wa 30 hadi ule wa 35. Zaburi ya 18 mstari wa 30 hadi 35. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Miguu yangu unaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Nawe umenipa ngao ya wokovu, mkono wako wa kuume umenitengemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Amini. Washarika, ketini.
Nitasoma kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa 7 hadi wa 13. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo mkaribishane ninyi kwa ninyi kama naye Kristo alivyotukaribisha, ili Mungu atukuzwe. Kwa maana nasema ya kwamba Kristo amefanyika mhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu, kusudi azithibitishe ahadi walizopewa baba zetu. Tena ili mataifa wamtukuze Mungu kwa ajili ya rehema zake, kama ilivyoandikwa, kwa hiyo nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimba jina lako. Na tena anena, furahini mataifa pamoja na watu wake. Na tena, enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote mhimidini. Na tena Isaya anena, litakuwako shina la Yese, naye aondokaye kutawala mataifa, ndiye mataifa watakayemtumaini. Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Hili ndilo neno la Mungu.
Toa sadaka kama mchango. Kwanza sadaka uliotoa ni 1000. Alafu umekaa na daftari na kalamu unafuatilia ripoti ya mapato na matumizi. Wewe na hakika una matatizo, unahitaji msaada wa Mungu. Jina la Yesu litukuzwe. Mchango, usininyime sana sauti wewe. Mchango, naomba nisikilize. Tukipatana mchango, tunapeleka mwanafunzi Mbagala, inatakiwa 1,500,000. Tukapatana tutoe, sio sadaka, ni mchango. Maana yake lazima utupe ripoti. Tulichopatana 1,500,000, je, imetimia? Kama haikutimia, tuanze kujipanga upya. Huo ni mchango, lakini sio sadaka. Sadaka ukishatoa, umetoa, huwezi kumdai Mungu akupe ripoti ya mapato na matumizi. Haiwezekani. Na ili Mungu aingilie kati shida na mateso uliyoyabeba kwenye familia yako, utoe sadaka, usitoe mchango. Ninajua mchango haina shida, iko baraka yake kwa wanaotoa michango, lakini saa ya sadaka inayoweza kukuchomoa mahali ulipokwama akupeleke mahali pengine ni sadaka inayotolewa na mtu ambaye anajua anamtolea nani, kitu gani inakwenda kutokea. Haangalii wanadamu anasema nini kwa ajili ya kile alichotoa, ila anaangalia Mungu amekusudia nini, Mungu atafanya nini kwa ajili yangu. Na ninaomba kwenye ibada hii, Bwana aikumbuke sadaka yako, aitakabali dhabihu yako, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako, ayatimize mashauri yako yote. Hata kama ndoa yako imepigika, Mungu aingilie kati yule baba akabadilike tabia na maisha. Watoto wamekuchanganya, Mungu aingilie kati. Waliopigika kwenye uchumi, Yesu aingilie kati. Furaha ya Mungu na ikawe juu yako. Nisaidie kusema amen. Jina la Yesu litukuzwe. Nasema jina la Yesu litukuzwe. Haleluya. Ngoja niseme kwa namna hii, hakuna mtu yoyote, hakuna mtu yoyote, hakuna mtu yoyote aliyoko kwenye ibada hii ambaye hana tatizo, ambaye hana changamoto, ambaye hana jaribu. Hayupo. Bahati mbaya hujakaa na mchungaji Shemkala akapata kibali cha kufunua moyo wake akasema aliyoyabeba. Unaweza ukaona una nafuu kuliko yeye. Ndio maana Ayubu akauliza kwenye sura ya 7 mstari wa kwanza, yuko mtu asiye na vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Yuko mtu asiye na vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Maana aliyeajiriwa anayesubiri siku ya mwisho wa mwezi kama bibi harusi anaposubiri siku ya kufunga ndoa. Umeshakopa dukani mchele, unga wa ngano, school fees na nini, unaisubiri siku ya mwezi kwa hamu. Aliyebanwa kwenye kona yote anasubiri kwa shauku, lini na wakati gani Yesu atajidhihirisha, anichomoe mahali hapo. Yuko wapi mpenzi wangu, rafiki anionekanie? Acha niamini. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake, akutegemeze toka Sayuni, azikumbuke sadaka zako, azitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako, ayatimize mashauri yako yote. Kwa sadaka uliyotoa ya mavuno, nataka nitangaze kwa jina la Yesu, kila changamoto ulionayo Mungu aingie kazini akaishughulikie kwa damu ya Yesu. Mungu ashughulikie tatizo lako, Mungu aondoe matatizo yako, Mungu aondoe msiba wako. Nisaidie kusema amina. Yaani kuna watu wanapita kwenye matatizo, hata watangazie msaada wa Mungu anakutazama kama hakuoni. Kuna mifano mingi, ningekuwa na muda wa kutosha ningekupa mifano mpaka kesho asubuhi, lakini nikupe mfano mmoja kabla sijachomoka hapa. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20. Kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20. Haleluya.
Wafalme wa Pili sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana, sio kidogo, sana akalia. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji, wakati neno la Bwana likamjia kusema, rudi kamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya siku ya tatu utapanda nyumbani mwa Bwana. Nirudie mstari wa 5. Rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazidisha siku zako, tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Nisaidie kusema amen. Sijasikia, sema amen. Huyo ni mfalme anaitwa Hezekia. Tungesema kwa lugha ya Tanzania ni rais. Akiwa yuko nyumbani kwake anaugua, hali yake ni mbaya, amekata tamaa, hajui anachomokaje kwenye ugonjwa wake. Mungu anamtuma Isaya, anamwambia kamwambie mfalme Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, maana hatapona. Anaondoka, anakufa. Na mimi nikajiuliza ndani, nikawa nategemea mfalme Hezekia akipewa hiyo message, labda kuna mambo ya kutubu hivi, ili kama akiondoka aondoke vizuri. Na Isaya alienda akamwambia, sikiliza, pamoja na dawa unazotumia na huduma unazopewa kama mfalme, kama kiongozi wa nchi, unahudumiwa sana, lakini Mungu anasema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, hutapona, utakufa. Alafu Isaya alipomaliza kuachiliwa ujumbe, Biblia inasema hivi, Isaya hakusubiri kama jamaa ana swali atahitaji ushauri. Isaya akageuka, akachapa mwendo, akaondoka. Akiwa ameondoka huku nyuma, mfalme Hezekia akajikakamua kwa shida, akanyanyuka, akakaa, akaelekeza uso wake ukutani, alafu akamwambia Mungu, kumbuka, labda umesahau, kumbuka nimetumika makorona nilivyotumika, unanitangaziaje kifo? Kumbuka hapa haondoki mtu hapa. Mimi nimekutumikia namna hii, nimekwenda mbele zako kwa moyo mkamilifu, nimetenda yaliyo mema, unaletaje message ya kifo juu yangu? Labda umesahau, kumbuka. Labda umesahau, kumbuka. Unaniambiaje habari ya kuondoka? Labda umesahau, kumbuka. Amemkumbusha Mungu namna hiyo. Isaya yuko stendi anatafuta daladala aondoke arudi alikotoka. Mungu akaja akambana Isaya akamwambia, lo, jamaa amenikumbusha, rudi ukamwambia nimeahirisha, wala haondoki tena, naongeza miaka 15 aendelee kuishi. Sema amina. Jamaa bado akiwa anashangaa kitandani, sasa hodi, ni nani? Ni mimi Isaya. Kuna shida gani tena? Mungu amenirudisha. Anasemaje? Atakuponya siku ya tatu. Na kama haitoshi, badala ya kufa ameongeza miaka 15, upige karoti, tikiti maji, ugonge na ubwabwa kidogo na mwangalie mwenzako, mwambie una shida gani? Ana tatizo gani? Mwambie leo, sio kesho. Mwambie shida ulionayo leo, Mungu anaenda kuingilia kati na anaondoa hilo tatizo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uliyekata Yaani mtu yuko hapa usiku kucha ametukanana na mume wake. Wamejikaza tu, leo kuna mavuno, acha twende. Kila ukimwambia Bwana Yesu asifiwe anaona anamsumbua. Lakini asante Yesu, maana Mungu amekuleta. Hiyo roho ya chuki yote uliyopandikiziwa lazima iondoke kwa jina la Yesu. Nisaidie kusema amina, amina. Hata kama umekata tamaa, Mungu akutie nguvu kwa jina la Yesu. Sikiliza, sadaka uliyotoa isikusumbue. Hata kama mwisho kati ya mikoa waliotoa, usiwaangalie wanadamu, mwangalie Mungu aliyepokea sadaka yako. Angalia Yesu aliyepokea sadaka yako. Nasema mwangalie Yesu, sema amen. Mbona rahisi sasa hivi ripoti ikitoka ya mkoa gani umeongoza, wewe ukajiona jamani, nini baba yenyewe Kilimanjaro walikuwa wengi 900. Usiangalie wengi, inawezekana walikuwa ni wengi, sadaka haikupokelewa, lakini ya kwako kwa jina la Yesu nasema imepokelewa, nasema imepokelewa, sema amen. Maana Mungu haangalii kama binadamu mwangaliavyo. Biblia inaniambia Mungu sio dhalimu hata aisahau kazi ya mikono yako. Mungu sio dhalimu hata asahau sadaka yako. Nasema Mungu sio dhalimu. Wanadamu wanaweza wakasahau, lakini Yesu hawezi kusahau. Sema amen. Sasa wajua muda hautoshi. Ningekupa mifano mingi tu kwenye Biblia ya kina Dorcas, ya kina Kornelio, ya kina kuhani yule aliyemtuma aliyekuwa anaumwa akajenga sinagogi. Ningekuwa na muda ningekwambia hata habari za Petro aliyetoa chombo chake Yesu akakitumia. Baada ya kutumia tu kile chombo akamwambia teremsha nyavu vua samaki. Lakini wacha ikatoshe kuona kwamba kuna uhusiano. Sadaka unayotoa Mungu atashughulika na shida ulio nayo, mtumishi wa Mungu. Kama unanielewa sio useme amina kwa nguvu. Haleluya. Alafu kwa niaba yangu geukia jirani yako mwambie changamka, acha kuzubaa. Wewe vipi? Mungu anashughulikia tatizo lako na kama unanitazama kama hunioni. Changamka kwa jina la Yesu. Maana shida yako inaondoka. Matatizo wako wapi walionielewa hapa? Punga mkono hewani, sema amen. Angalia, nimesoma Wakorintho wa pili. Sali hapa. Tumesoma Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10 mpaka wa 13. Ni habari naipenda Mchungaji Thomas Darasa. Mtume Paulo akiongozwa na Roho Mtakatifu anasema hivi, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda atawapa mbegu za kupanda, atazidisha mazao ya haki yenu. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda atawapa mbegu za kupanda. Sasa hazungumzi habari ya mbegu za kupanda mahindi na maharage shambani, anazungumza habari ya sadaka wakati wa mavuno. Ampaye mbegu mwenye kupanda atawapa mbegu za kupanda. Unaweza ukajiandaa kutoa mavuno na ukakwama huna cha kutoa, na ukaenda mbele za Bwana ukamuuliza ndio unafanyaje? Atakupa mbegu za kupanda, ataachilia sadaka juu yako, atakupa mbegu za kupanda. Nisaidie kusema amina. Atawapa mbegu za kupanda, naye atazidisha mazao ya haki yenu. Naomba niangalie. Sema mbegu. Sijasikia. Hebu sema mbegu. Hebu sema tena mbegu. Wasambaa wanajua mbegu hailiwi. Hata kama una njaa, hauna chakula, hauna mboga, maharage yaliyoandaliwa kama mbegu hayaguswi. Mkulima yoyote au ameenda shule au hajaenda shule, mbegu hailiwi. Na siku ukikuta mkulima anatafuna mbegu, ujue kifo chake kiko karibu. Nauliza mtumishi, unamaanisha nini?
Angalia mstari wa 12 ili nipate nafasi ya kuelezea zaidi. Mstari wa 12 ukasema hivi, maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu. Kumbe tukitoa mavuno, kati ya vitu Mungu anavyofanya, riziki ulizopungukiwa ni jambo la kwanza analiangalia, anakupa. Kwa hiyo utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu. Hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, na shukurani nyingi, na shukurani nyingi, na shukurani nyingi anazopewa Mungu. Kwenye sadaka ya mavuno uliotoa, kuna mahali itaenda, yule atakayejikuta anahudumiwa kwa sababu ya sadaka yako ya mavuno, ataenda kwenye madhabahu ya Bwana, atamwambia Mungu asante. Ile tu anamshukuru Mungu, Mungu anafuatilia nani amesababisha nikapata hizi shukurani. Anakuja anashughulika na changamoto uko nayo. Nisaidie kusema amina. Na hapa nitaweka tahadhari ya vitu viwili. Nitaweka tahadhari ya vitu viwili. Najua mnaitikia amina baada ya muda, hata nikiwa Bwana Yesu asifiwe mnaweza msiitike. Kumbuka jambo la kwanza kwenye utoaji wa sadaka, jambo la kwanza, riziki tulizopungukiwa Mungu anatupa. Jambo la pili, Mungu anasubiri shukurani. Shukurani. Unauliza namaanisha nini? Nikiwa usharika wa Kisosora miaka ya nyuma, nikiwa usharika wa Kisosora, kwenye sikukuu ya mavuno alikuja mtu akatoa ng'ombe mtanda, ng'ombe wa maziwa, ana mimba. Wakati wa kupigwa mnada nje, bei yake haikufika kiwango ambacho wazee wa kanisa wamekubaliana. Kwa hiyo maamuzi wazee wa kanisa wakasema, lo, tusimuuze, tungoje Jumapili ijayo. Waliofika Kisosora wanajua ile eneo ni kubwa, nikiwa mwinjilisti na wengine tukapewa kazi ya kumchunga kwenye lile eneo. Anasubiri Jumapili ijayo. Yule ng'ombe tulimweka Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alhamisi saa 10 amekufa. Tauliza kitu gani kimetokea? Yuko mtu kwenye sikukuu ya mavuno amepiga maombi yake, nataka nifuge ng'ombe wa maziwa. Uwezo wa kwenda kununua huko mtaani sina, lakini Mungu nisaidie, nilicho nacho ni hiki. Mnatoka hapo nje mnapiga mnada mpaka povu linatoka, inafika mahali imegota haisogei. Wanakwaya wanajaribu kuchombeza, chochea karama yako, choche, haiendi. Kitu gani kinatokea? Mungu anangoja atoe shukurani. Maana wako wazee wa kanisa walioharibika akili, lakini sio Makorora huko nilikotoka. Wanafikiri kanisani hapa ni sokoni. Kama mnataka mthaminishe kitu na bei ya sokoni, nendeni mkauze sokoni mlete hela. Hapa tumekuja kwenye ibada, hatukuja kwenye biashara. Nani amekwambia tumekuja kwenye biashara? Kwa hiyo mnada anayesimamia ni Roho Mtakatifu, sio mtu. Na ndio maana kwenye mnada kalamu ya shilingi 100 inaweza ikanunuliwa 50,000 na mtu akalipa bila manunguniko. Kitu gani kinatokea? Anayesimamia mnada ni Mungu. Kama mnapiga makofi kitu kikinunuliwa milioni 1, kwa nini msipige makofi kitu cha milioni 1 kikinunuliwa 50,000? Wewe unafikiri Mungu ni wa hasara? Nilisema tu baada ya muda nikisema amina hamtaitikia. Niseme nisiseme? Kuna Wakristo wako hapo, fikiria Mwalimu John, mpaka wanapewa na tarehe, kama umechukua mwaka wa kesho mwezi wa pili tarehe 20 na nini, huwa umelipia. Wewe unachukuaje mkungu wa mtu wa ndizi? Ana malaria, anapigwa na typhoid, amepigwa na kansa, ametoa hiyo sadaka kwenye mavuno, Mungu aje aponye ugonjwa wake. Ukaenda hiyo sadaka mpaka mwaka wa kesho, maana yake unazuia uponyaji wa mtu mpaka mwaka wa kesho mwezi wa pili. Nakwambia fikiri tena. Mimi nimekuja nimetoa sadaka, nataka mume wangu abadilike, kwenye ndoa yetu iwe na amani. Nisubiri mpaka mwaka wa kesho? Wewe ndugu vipi? Mimi nangoja leo, wewe unaniambia mwaka wa Shinda kwa jina la Yesu. Niseme nisiseme? Ni wangapi hapa ambao mpaka kwenye ahadi mbalimbali waliwahi angalau kutoa hivi na mimi nitatoa hiki, alafu na nyamaza kimya? Acha niondoke hapa nisije nikakosa marafiki. Naomba unisikilize. Nakumbuka usharika mmoja wapo sitautaja hapa mjini, familia mojawapo sitaitaja ya hapa mjini. Wanaokumbuka watakumbuka. Miaka hiyo kulikuwa na sikukuu ya mavuno, na miaka ile sharika za hapa mjini tulikuwa tunashirikiana. Yaani kama tarehe ya leo ni Makorora, maana yake Kana, Kisosora, si wapi, siku hiyo ni marufuku kuweka mavuno. Na ilikuwa hata kwa Tumaini wanakumbuka kwamba kama ni usharika fulani na kwaya kutoka usharika mwingine inaenda kutoa sapoti, na washarika wachache wanaenda kuwaunga mkono usharika wenzetu. Ilikuwa ndio utaratibu. Sasa hivi sikukuu ya mavuno imezeeka, maana utaratibu haupo, kila mtu amenyana kivyake. Sasa wakati huo kukawa na sikukuu ya mavuno, usharika mmojawapo wa hapa mjini, familia moja wakaleta dume la ng'ombe kubwa kuliko yote. Yule mwanaume wa familia akawa amejiandaa, dume lake likipigwa mnada liwe limefikia kiwango fulani cha fedha. Bahati mbaya, wakati wa mnada, mchungaji, lile dume limeuzwa halikufikia kiwango ambacho yule baba angarizika. Kwa kuwa senti anazo, alichofanya akanunua mwenyewe, akataja bei ya ile thamani ambayo anajua ndio thamani ya dume langu, alafu akalipa, alafu akatia kamba dume lake, akakokota, akarudi nalo nyumbani. Jumatatu asubuhi ameamka, anaenda kutembelea ng'ombe akague, lile dume ndio la kwanza kumlaki. Akapigwa pembe, akarushwa juu, alipotua chini kapoteza fahamu, akapelekwa Bombo. Amekaa Bombo Jumatatu, akaomba, alibebwa na ndege kwenda Muhimbili. Alikaa Ijumaa, Jumamosi usiku akafa. Ameletwa Tanga siku ya msiba tunamwaga. Lile dume la ng'ombe ndio imechinjwa, ndio mboga ya kumsindikizia. Najua wachache watakumbuka. Usilete mchezo na sadaka. Kama umempa Mungu usimpangie bei. Usitoe sadaka afu mimi nataka ikipigwa mnada ifike hapo. No, umempa Mungu, acha huo mchezo Mungu acheze mwenyewe. Ndio maana Paulo akasema kila anayetoa atoe kwa moyo wa ukunjufu, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu anampenda yeye atoe kwa moyo wa ukunjufu. Wajua kikiuza kitu chako kwa thamani ambayo hukupenda, maana yake ndani utarudi umenyong'onyea, na una hakika umepata hasara, sio faida. Hata kama mmegoma kusema amina, yani huo ndio ukweli. Nipungie mkono hata kama umekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia Bwana Yesu asifiwe. Tukienda na kanuni hizo za kimungu, mtashangaa mpaka malengo tuliyoweka tutavuka, kwa sababu atakayekuwa anasimamia mavuno na taratibu zake sio mtu, ni Mungu. Kama nafikiri natania, kamuuliza Anania na Safira walipouza kiwanja wakafikiri kwamba mnada wanasimamia wao, anayesimamia ni Roho Mtakatifu. Kikanunuliwa kwa bei ambayo hawakutarajia. Mwisho wakapiga panga, mama weka mzigo chumbani kwanza, viatu vya kanisani una pea moja, weka huko, tutaongeza baadaye. Hata na mimi ile suti ile tuliyofunga ndoa, hata sijawahi kuongeza suti nyingine, weka huko pembeni. Alafu alipomaliza, kumbe hata tangu wakati ule anayetangulia kwenye ibada ni mwanaume, mama anabaki nyuma anafunga milango, mzee ameshatangulia, na ni mbali masaa 3 mpaka ufike kanisani. Anania limefika, anapokelewa na Petro, anatoa mzigo. Roho Mtakatifu akamwambia huu mzigo sio wenyewe, nimesimamia mwenyewe. Petro akamuuliza, imekwaje mnamdanganya Mungu? Sio mdanganye mwanadamu, ni Mungu. Petro akaanguka akafa. Katikati ya ibada vijana wachache, bebeni maiti nendeni mkazike, sisi tunaendelea na ibada. Mama anakuja na kipima joto, hajui kilichotokea. Petro akamuuliza, hebu niambie kile kiwanja uliuza kwa shilingi ngapi? Ni hizo hizo mtumishi. Naye akaanguka akakata moto. Nendeni mkazike. Nisaidie kusema amen.
Samehe. Wamekorofisha kwenye sadaka na mvua wamekufa na kuzika, tumeshazika. Tusamehe, tutaenda tu tukaonyesha kaburi mahali tulipowahifadhi. Simama kwa miguu yako tu. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Imba inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Imba inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Imba inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Imba inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize kwa makini. Natamani dakika tatu tupite kwenye maombi. Sema na Mungu juu ya sadaka uliyotoa. Mwambie Bwana, uikumbuke sadaka yangu, uitakabali dhabihu yako, ukanijalie kwa kadri ya haja ya moyo wangu, timiza mashauri yangu yote. Mwambie Bwana sadaka uliyotoa, Mungu akukumbuke, aondoe changamoto na mateso uliyoyabeba. Mwambie Bwana apite kwenye ndoa yako, mwambie apite kwenye biashara yako, mwambie apite kwenye elimu ya watoto wako, apite kila mahali. Baba, katika jina la Yesu, Mwokozi, tunakushukuru maana peke yako ni Mungu. Umetupa neema Asifiwe. Vitu ambavyo tumevileta sadaka ya mavuno kanisani, hakuna mtu mwingine kutoka nje anayeweza kuja kuvibadilisha viwe katika hali ya fedha isipokuwa ni wewe na mimi. Mungu akupe neema, usiondoke bila kitu, ila ondoka na kitu ambacho hukutoa wewe, ununue kingine na mwingine anunue kingine. Na usisubiri mwezi wa pili, ikiwezekana kabla mwaka haujaisha lipia. Lakini jambo la pili, mchana kuanzia majira ya saa 10 tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kubariki mwezi wa 12. Ni mwezi ambao una vituko vingi. Tunapomaliza mwaka, tunatamani tumalize mwaka kwa kishindo, tumalize mwaka kwa furaha, tumalize mwaka huu tukimwona Mungu akiwa ametutangulia. Tukipata neema tutaombea pia mwaka wa kesho ukawa baraka kwako na Mungu akutangulie.